Nani Mwakilembe?
Eh,
Sasa ndugu yangu, na mbona unaita kama vile unaogopa ogopa? Kwani tuko Ukraine hapa?
kwani wewe uko wapi?
Sasa wewe unaita unaogopa ogopa. Kwani tuko Ukraine?
Wewe uko wapi bwana? Mimi naogopa nje nikakuita ukaitika kwa nguvu alafu nikaambiwa huku bomu lilitua.
Sasa unaita unaniitaje unaogopa ogopa? Yaani mpaka nasema ni Mwakilembe au ni masikio yangu?
Eh, eh,
Sasa ndugu yangu, kuna taarifa zimekuja hapa zimenichangaza kidogo.
eh,
Kwanza Wagner wanaendelea na mpango wao ule ule wa kukusanya vijana, kuongeza nguvu.
eh, aha.
Tunakoelekea Mwakilembe ni kubaya zaidi.
Kwa nini?
Sasa kwani ukuniambia kwa nini? Kwani vita vimeisha?
Vita havijaisha. Sasa ukiniambia ni kubaya zaidi lazima niulize.
Sasa kwani mimi nakuuliza, kwani unavyoniambia kwani vita vimeisha?
Hapana.
Vinaendelea, si ndio?
Mm.
Umesikia Umoja wa Ulaya una mpango wa kuongeza vifaru nchini Ukraine. Umesikia hilo?
Hey. Yaani vile vilivyolipuliwa hawajakoma tu, wataka waongeze vingine.
Na aliyelipua vile vifaru vya Ujerumani vile vyote vile amepewa tuzo, kapewa rubo milioni 1 leo Mwakilembe.
Uh-huh. Okay.
Itakuwa ni shilingi ngapi hivi? Bilioni 2, bilioni 2, bilioni 3 Tanzania eh?
Nadhani ndio.
Inaweza kaenda huko. Sasa mbali na kwamba vifaru vimeharibiwa sana, mbali na kwamba 40% ya vifaru vyote vimeharibiwa na vitu vingine vyote, tulimsikia Ujerumani akasema kwamba yeye hana mpango tena wa kupeleka vifaru huko nchini Ujerumani, huko nchini Ukraine.
Mm. Uh-huh. Mm. Mm-hmm.
Wazungu si unajua waaminiki Mwakilembe, amekuja kivingine. Wamesema wanapeleka vifaru vingine tena
Wajerumani hao.
Wajerumani hao, vifaru 64.
Mm-hmm.
Sawa.
Mm-hmm.
Umoja wa Ulaya umekubaliana kupeleka vifaru vingine tena. Sawa.
Mbona kazi hivyo?
Umekubaliana. Kumbuka walipeleka magari 1500.
Ehe.
Kumbuka magari 1500, magari ya kivita yalipelekwa nchini Ukraine.
Eh. Mhm.
Wamekubaliana kupeleka magari mengine tena.
I say.
Kumbuka Mwakilembe, sawa?
Mhm. Mhm.
81% ya silaha zote ambazo ziko nchini Ukraine zimetoka Marekani, 81%.
81.
Sasa wengine wao wengine wanafanya nini Mwakilembe?
Du.
Sasa ukisema tu unanichanganya na kuuliza hao wengine wao wanafanya nini yani?
Sasa naendelea kushangaa unaponiambia 81%. Sasa kama ni 81%, kuna haja gani ya kusema hivi vita ni Urusi na Ukraine? Si tuseme tu ni Urusi na Marekani.
Tumekuwa tukisema muda mrefu kwamba vita hivi ni Urusi na Marekani wanashindana.
Ehe. Eh, eh,
Tumekuwa tukisema muda mrefu kwamba hivi vita vina malengo mengi.
eh,
Moja ya malengo ya vita ni kufanya uwanja wa majaribio wa silaha za magharibi.
eh. Mhm.
Tukasema moja ya malengo ya vita ni kuhakikisha dunia haitawaliki.
Mm. Mm. Mm.
Tukasema Marekani ndio taifa linaloongoza kwa uuzaji wa silaha duniani.
Mm.
Sawa.
Kweli.
Sasa 81% ya silaha zote ambazo ziko nchini Ukraine zimetoka Marekani.
Eh. Mhm.
Sasa Marekani Mwakilembe hawa ni makampuni bwana Marekani. Ni makampuni Mwakilembe.
Makampuni ya Marekani.
Makampuni yanayouza silaha. Unajua Marekani kuna makampuni mengi sana yanayotengeneza silaha na kuiuzia serikali yao.
Mm. Mm.
Ni yako makampuni ya Marekani tengeneza silaha na kuiuzia serikali yao, kuwauzia raia, kuuza huku duniani.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hizi hela Marekani anatoa mfuko huu anahamishia huku, toa mfuko huu anahamishia huku, kwa sababu makampuni yake yeye Marekani ya uuzaji silaha ndio yanayonufaika zaidi kuliko makampuni mengine.
Mm. Mhm.
Ndicho ambacho kinachotokea nchini Ukraine Mwakilembe.
Mm.
Sawa. Sasa taarifa ambayo mwenyewe zimenichangaza kwamba 81% Sasa si aingie mwenyewe sasa, Marekani anasubiri nini?
Yeah. Eh.
Huyo Marekani kama kapeleka silaha asilimia 81, si aingie mwenyewe, anasubiri nini sasa?
Mhm. Ndio.
Anamsubiri nani?
Eh.
Si aende? Kuna ugumu gani sasa?
Mhm.
Si aende akaonje kidogo utamu wa jiwe. Kama kapeleka asilimia 81 ya silaha, anamsubiri nani? Si aende?
Eh. Ah.
Tuone yeye kama yeye si ndio ana jeshi kubwa duniani, si aende?
Eh. Ah.
Mwakilembe, taarifa ni hizo. Zile ukairuhusu na Ukraine kujiunga kwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na baadaye kwa mwanachama wa Umoja wa Kujihami wa NATO. Huenda hatuna, lakini huenda wakafanya hivyo.
Mhm.
Usiwaamini sana hawa watu, hatufanyi hatumuungi.
Mm. Mm.
Sasa mataifa yote ya Umoja wa Ulaya wanakutana mwezi wa 7, sawa, kujadili ajenda kubwa, kujadili ishu kubwa ya Ukraine.
Mhm.
Tunamuingiza ama tunamtoa?
Mm.
Tunamuingiza ama tuendelee kumtoa kafara?
Mhm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa Umoja wa Ulaya unaambiwa wameshaandaa jeshi 300,000.
Mm.
Manake hali sio nzuri sana ndugu yangu Mwakilembe.
Ni kweli. Da.
Aliyewahi kuwa mfanyakazi wa zamani wa ikulu ya Marekani alimuonya Putin.
Mhm.
Aliyewahi kuwa mfanyakazi wa zamani wa ikulu ya Marekani alimuonya Putin.
Mm. Alimuonya nini?
Wanajeshi wa NATO wanajiandaa kuingia Ukraine.
Eh. Eh. Eh.
NATO inapanga kuongeza kikosi cha kijeshi barani Ulaya hadi kufika wanajeshi 300,000 kwa sababu fulani fulani.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Magharibi inajiandaa kwa vita dhidi ya Urusi,
Mm. Mm.
na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin lazima aelewe hilo.
Eh.
Hii imeandikwa na mfanyakazi wa zamani wa ikulu ya Marekani na mchambuzi wa masuala ya kisiasa anayefahamika kama Paul Craig Robert.
Mhm. Okay.
Paul Craig Robert.
Eh.
Sasa anasema kama ilivyobainishwa na mtumishi wa umma wa zamani wa Marekani, muungano wa Atlantiki ya Kaskazini unakusudia kubadilisha muundo wa kijeshi.
Eh.
Katika mkutano wa kilele mjini Brussels, wanachama wa NATO wanatarajiwa kupitisha mpango wa kutumwa kwa wanajeshi 300,000 huko nchini Ukraine.
Mhm. Mm.
Taarifa hizi ameitoa huyo aliyekuwa mfanyakazi wa ikulu wa zamani wa Marekani Paulo Craig Robert, ndio amezungumza hivyo.
Eh.
Amesema Urusi anatakiwa pia alielewe hilo.
Okay.
Urusi anatakiwa pia alifahamu hilo, kwa sababu Umoja wa Ulaya pia wako very serious na hawatanii na wanamaanisha katika kila ambalo wanamaanisha.
Eh.
Na Mwakilembe vile vile Urusi alishaandaa jeshi la watu 450,000 tayari, na mpaka mwezi wa 3 taarifa zinasema kwamba Urusi alikuwa ameshapata jeshi lingine wanajeshi 500,000.
Eh. Eh.
Na hivi ninavyoongea na wewe, mwezi wa 6 Vladimir Putin amesema tayari wanajeshi 150,000 washajiandaa wengine, na hivi ninavyoongea na wewe tayari nchini Urusi Wagner wanatafuta kuongeza wanajeshi 150,000, na hivi ninavyoongea na wewe tayari wanajeshi zaidi ya 800,000 Urusi wako tayari kujitolea.
Mhm. Oh. Eh.
Ndio maana akasema Mwakilembe, hapo baadaye hali ni mbaya.
Mhm. Du. Kwa hiyo itakuwa 800,000 kwa 300,000.
Sasa hiyo sio 800,000, tutakuwa ni milioni 1 hiyo sasa, kwa sababu
Mhm.
mwaka jana Urusi walikusanya wanajeshi 300,000, sawa, mpaka mwezi wa 12 taarifa za Wizara ya Ulinzi ya Marekani ikasema imepata jumla wanajeshi 500,000, sawa, yaani wamezidi beyond yani, sawa.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Haya, mwaka huu mwezi wa 5, mwezi wa 5 Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikasema imepata wanajeshi 150,000 kwa mwaka huu peke yake, sio, unaelewa?
Mm.
Haya, Taarifa za juzi hapa zinasema kwamba kuna raia tu ambao wao wako pending, wanasema kwamba wako 800,000 wajiandaa kuisapoti Urusi kwenye hivi vita. Hao wenzetu wako 300,000. Hali itakuwaje Mwakilembe?
Hatari.
Hali itakuwaje?
Hatari sana.
Ni hatari na nusu. Mwakilembe, kuna usalama huko?
Salama upo bwana.
Mko vizuri?
Kabisa.
Basi ni amani amani kama mbinguni.
Kama asemavyo Santiago.
Asante sana.
Haya, nakushukuru bwana.
Haya haya.